Is not going to default, I can tell you for a fact.
Mr. President, Mheshimiwa Rais, thank you, Rais. Unajua, mtukufu Rais,
Yes, my brother from Weru.
Yes, my name is Martin.
Martin, yes, Martin.
Yes. Kuna swali ambalo dadangu hapa ameuliza na hujajibu. Ningeomba ujibu tafadhali kwamba
Gani hiyo? Gani? Nimesahau.
mawaziri unawabadilisha mpaka sasa, I reckon three times in a ministry, Mheshimiwa Rais, kwa miaka 2. Sidhani kwamba yule waziri kwamba kama atakuwa ametulia hata kufanya kazi ama utakuwa umempea nafasi ya kufanya kazi. La pili, mtukufu Rais, umetaja mambo ya miraa. Sijui kama huko na habari kwamba tunavyoongea hivi sasa, shirika la ndege la Ethiopia Airways limewacha kubeba miraa ambayo ndio ilikuwa inabeba miraa kwenda Israel, kwenda Sierra Leone I think, limewacha kubeba miraa. La tatu, nadhani utayakumbuka yote, ni Nithi Bridge. Nithi Bridge mpaka leo hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa Nithi Bridge. Ulikuwa umepromise kwamba in 100 days itakuwa imeanza kujengwa, ukakuja tena ukasema in 6 months itakuwa imeanza kujengwa. Mpaka leo, Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kimefanyika, na watu wanakufa. Real people are dying at Nithi Bridge, Mheshimiwa Rais, like they are really dying there at Nithi Bridge.
Okay, wacha nikujibu. Mambo ya mawaziri, kila serikali inabadilisha mawaziri. I want you to tell me how many times Kibaki changed ministers. No, I'm just telling you.
You had a chance ya kuchagua mawaziri wakati.
Just wait, just wait. Relax. Relax. Si umeniuliza maswali.
Mheshimiwa, niruhusu nikuulize maswali.
I listen to you when you are asking. Why don't you listen to me when I'm answering?
You are asking me the question.
Yeah, relax. So, Kibaki alibadilisha mawaziri when it was necessary. Uhuru alibadilisha mawaziri when it is necessary. When it is necessary, I will change ministers because it is my prerogative.
It is your prerogative, Mr.
And ultimately, whatever the ministers are doing, ultimately, I will be asked.
President.
The buck stops with me, ultimately. So that is why I am going to work with people who ultimately are going to help me answer the final question to the people of Kenya.
Mheshimiwa Rais. Yes, and umetuambia hapa kwamba wale au mawaziri wengine walikuwa marafiki zako, but then you had a chance wakati uliondoa cabinet yote.
That is number one. Number two,
You had a chance ya kuchagua watu ambao labda hutawabadilisha baada ya miezi 3 ama 2.
Martin, Martin, kama unaona sijafanya vizuri, yeah?
Naam. Sijasema hujafanya vizuri.
No, sasa, sasa wewe
Ni kwamba unawabadilisha mpaka sasa mimi mwanahabari saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
kazi sasa hiyo, sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.
Nitafanya vile naelewa inapaswa kufanyika. Let me give you an example. Unajua Koigi Wamwere, kuna wakati mmoja alienda kumwona Rais Kibaki. Kamwambia, "Bwana Rais, kuna shida hapa, kuna shida hapa, hapa iko shida, hapa iko shida, hapa iko shida, ungefanya hivi, ungefanya hivi." Kibaki akanyamaza, akamsikiza. Alipomaliza akamwambia Koigi, "Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Wacha mimi nifanye vile najua. Sitaki kujibu hivyo." Nilikuwa tuna
Lakini Mheshimiwa Rais,
Wacha tuachane na hiyo.
ya mwisho juu ya
So Nithi, wacha tuende kwa Nithi Bridge. Huyu jamaa ameniuliza. Niliwaeleza wananchi wa Tharaka Nithi, mahali my deputy anatoka, kwamba hii Nithi Bridge tutaishughulikia. Right? Ukiuliza Kinoti wa KeRRA, ukiuliza Engineer Kungu wa KeNHA, kama I have given them the assignment to do it and to figure out how we are going to work on that bridge, they will tell you there is two solutions to that bridge. One will cost us 5 billion shillings, and they have designed how it's going to happen.
The other one is going to cost us 50 billion shillings. And they have told us to make a choice between, are we going to do one that is going to cost us 5 billion? Are we going to do another one or the other one that's going to cost us 50 billion? As to us having a plan on how that is going to be done, we have a plan. Like everything else, because of the nature of the economy and because we have not been in a position to raise resources to do just like all the other roads that were not factored in because there wasn't enough resources. Now we do have resources. We are now going to figure out as we, like last week, we paid 60 billion shillings for the contractors to go back and do what they have to do. Because now we have stabilized the economy, we've gone to the market, we've raised the resources, and we know what to do. Part of what we are going to do is to make sure that that assignment on Nithi Bridge, which by the way is a concern to me as much as a concern to you, because as you say, real people are continuing to lose lives on that bridge. So it doesn't mean that we have not, it does not mean that we have no
Shukran, Bwana Rais. Plan and not execution.